Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugore. Kumbuka kuwa pia unaweza kufuatilia habari hizi kupitia jukwaa letu tu la kurasa za kijamii ambapo Facebook ni Tandao TV Kenya na pia kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Tandao Extra app popote ulipo ambao ni Tandao Extra. Kupata app kwenye simu yako ni rahisi sana, nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi kwenye simu yako, kompyuta yako au tablet yako. Karibu. Wadau wa elimu pamoja na wanafunzi katika Shule ya Kitaifa ya Upili ya Wavulana ya Bungoma hii leo wamepokea basi mpya la shule aina ya Scania lenye gharama ya shilingi milioni 20 kwa ufadhili wa bodi ya halmashauri ya shule hiyo. Alex Wekesa na taarifa hiyo.
Vifijo na nderemo vimesheheni leo katika Shule ya Upili ya Wavulana ya Bungoma. Hii ni baada ya shule hii kukabidhiwa basi mpya aina ya Scania lenye viti vya abiria 67 kutoka kwa usaidizi wa halmashauri ya usimamizi wa shule hiyo pamoja na wazazi. Wanafunzi hapo wakiwa na furaha tele. Akizungumza baada ya kupokezwa basi hilo shuleni humo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Enoch Andanje ameshukuru bodi hiyo kwa ufadhili, akisema shule hiyo ilikuwa na uhitaji mkubwa wa basi jingine kubwa, kwani ikizingatiwa kuwa shule hii awali ilikuwa na basi ndogo ambalo halikuwa linafiki matakwa ya shule hiyo vyema. Akidokeza basi hili litakuwa la msaada mkubwa kwa shule hii katika shughuli za usafiri.
Leo hii nitajikita kwa mradi huu. Changamoto ya shule hii na ambayo tulikaa chini na wazazi na board na walimu tukazungumzia, ilikuwa changamoto ya usafiri. Ilikuwa changamoto ya usafiri. Shule hii kama shule zingine zote ziko na challenges nyingi sana. Challenges ya pesa, because unajua resources zimekuwa zikipungua, dwindling resources all the time. Sasa hiyo iko wapatia hawa watoto basi ambayo itarahisisha usafiri, na hiyo changamoto sasa hiyo imeisha.
Mwalimu labda.
Kwa upande wake, Rose Msungu ambaye ni mwanachama wa bodi hiyo ya shule amewarai wazazi shuleni humo kushirikiana pamoja ili kuinua kiwango cha masomo pamoja na maendeleo shuleni humo.
Wazazi wenzangu kwamba tuendelee kushikana mikono, just as it is always said, unity is strength. If we fall apart, we might not achieve more. What the tragedy that has just happened in this school is just one among many other schools, and we know that God is going to be in control.
Action. Mbali na kurahisisha shughuli ya uchukuzi katika shule hii na jamii kwa jumla, vilevile basi hili litaweza kuwatia wanafunzi motisha kutia fora katika masomo yao. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.